Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Hata niulize. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Navumilia. Tatizo likitokea, baba nafokea, mama natetea, dada nagombea. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia. La familia. La familia. La familia. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia.
Mwanangu, kwenye maisha siku hizi mwanamke anatakiwa mtawale mwanaume, na sio kwa ubaya, ila tu pale kila unachokitaka ukipata kwa wakati. Sasa hichi hapa unakichukua, unakitafuna, alafu unameza yale mate. Ila sasa kabla hujameza yale mate, unazungumza, yani labda unanuia vyovyote unavyotaka. Labda kwa mfano, mimi Viola nameza mate haya kuanzia leo nakumeza wewe Sam, uwe katika miliki yangu, chochote kile nitachotaka unisikilize. Unione mimi ndo mwanamke mzuri kuliko wanawake wote duniani, na mengine mengine kibambo nataka kuyasema wewe unazungumza. Hiyo ndo silaha ya mapenzi.
Unakijua kichwa changu kilivyokuwa kizito kwenye haya mambo. Nahisi kama nitasahau kila kitu.
Viola, utaweza. Haya ni maisha yako, ujue, usifanye masihara. Alafu hichi sasa hapa utatumia nusu, sawa? Nusu utaenda kutumia ukifika kwa Sam. Unachokifanya sasa ukifika pale getini sasa, geti si ndo hili sasa, unakichukua unakitafuna, unaingia pale kwa mapana. Usitumie mguu wa kushoto. Vitu vyenye bahati na mguu wa kushoto haviendani. Unatanguliza mguu wako wa kulia, unasema naingia kwenye mji huu, mimi Viola na mmeza Samu, anipende mama, anisikilize chochote nachotaka. Kama unataka kuogeshe, kama unataka sio anakusugua mgongo au anaosha vyombo, hata ukitaka wewe anakubeba jamani, akupeleke hadi sokoni, chochote unachotaka wewe unanuia kwa kujiachia kabisa.
Wewe unachotaka sasa kunitafutia ni matatizo. Mwisho nitakuja kufumwa na hivi vitu mama.
Anakukamata nani sasa? Tusipoteze muda. Hebu anzaga ili dawa ianze kufanya kazi hapa hapa.
Mama, mbona kidude kichungu hivi? Sitoweza kwa kweli.
Hebu subiri kwanza. Wewe ukienda utaharibu. Sikia, mimi yule namfahamu. Ni bora akiniona mimi hasira zake zitapungua, tutazungumza, yataisha. Yaani ni bora mimi niende, angalau hata akishaniona ajue ni jinsi gani naumia na kuteseka kumkosa. Sawa?
Sawa, ila mi najua tu lazima lawama zitakuja kwangu, maana kanikataza kabisa usijue alipo.
Mdogo wangu, usihofu kuhusu lawama. Wewe acha kulaumu hadi kiama. Ninachojua tu utakuwa umefanya jambo kubwa kwa penzi la dadako. Visha, fanya kunitumia hiyo location alafu nitakwambia atakaojiri. Sawa eh?
Nani mimi? La familia. Nani mimi? La familia.
Damba! Damba! We Damba! Damba! Kwani huyu Damba yuko wapi? Eh? Kakako yuko wapi?
Yupo huko mgongoni kwangu nimembeba.
We Damba! Damba! Naona Kivu, muda wa kuachana na kakako umefika. Niwaachie nyumba hii mtawale, mfanye vituko vyenu vyote. Ikiwezekana kuibeba nyumba mgongoni ulikosema, basi beba mama. Beba!
Ndugu yangu, yani kama ulikuwa moyoni mwangu, yani kama ulikuwa kwenye akili yangu. Eh? Maana kuna muda mpaka nasema huyu mwanamke kashushwa na Mungu au huyu mwanamke malaika. Maana sio kwa mambo yetu tunaokufanyia, afu mwanamke hutaki kuachika. Yaani umemkazania kakaangu. Wewe mbona hutaki kuachika wewe? Hivi uchoki wewe? Eh?
Kama kuachika na mimi na kakako ulikuwa unakungoja. Unakungoja Kivu, basi kumeshafikia.
Sana.
Mama, talaka kwangu mimi imesha taradadi. Kichwani kumetaradadi talaka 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 talaka.
Yaani hata ingekuwa nini ndugu yangu mimi hata unishtui. Yaani nilikuwa namuomba Mungu sana. Yaani namuomba usiku na mchana wifi yangu mimi achana na kakaangu. Lakini Mungu alikuwa ajibu. Lakini leo amejibu. Yaani Mungu kajibu mchana kweupe. Haya, sema nikusaidie mizigo kuwekaeka kupanga panga. Maana usije ukamwona tena kakaangu karudi hapa ukajisaulisha kuondoka. Maana kakaangu alivyo handsome. Hey.
Karibu.
Asante.
Sikutegemea kabisa kama ungeweza kuja. Umenishtua kidogo.
Nisingeweza kukataa wito wako, na ndio maana nikaja kukusikiliza unataka kuniambia nini.
Kwani uliambiwa na kuhitaji?
Ya, kwani haukumwambia mama mdogo kitu chochote?
Nimejisahau kidogo, nilipitiwa. Unajua siku ile nilimwambia kama utani utani na wala sikutegemea kama ungekuja. By the way, nashukuru kwa wewe kufika hapa.
Basi sawa, hakuna shida. Acha mimi niende ili na wewe uweze kuendelea na ratiba zako nyingine.
Mbona imekuwa haraka sana? Eh? Mimi nimefurahi wewe kuja hapa. Usijali. Usijali mamangu. Kwanza umefanya vyema wewe kuja hapa, kwa sababu siku nyingine likitokea lolote nyumbani unaweza kuja direct. Karibu.
Asante.
Kwa uwansamu gani walokuwa nao? Umesikia mimi natatalika?
Ah, sana. Kutatalika? Ah, unatatalika sana. Tena unatatalika kama mkaa kicheche. Eh.
Kwa kuwa mimi nakula ilo lisula lake. Nakula huo uwensamu wake, navaa huo uwensamu wake. Sikia Kivu nikwambie, kaka yako hatopata mwanamke kama mimi ambaye atavumilia vituko vyote vinavyoendelea humu ndani. Sijui unanielewa wewe? Na nakwambiaje, nimewachoka. Mitaji yote anafilisi, misingi yote anafilisi. Mwaka huu wa 5, Upuuzi mtupu, hakuna kichoendelea humu ndani. Babu we, naenda kwetu. Sijaua.
Yaani sio kuua. Yaani hata ungekuwa umejeruhi tu kidogo, kwenu ungerudi. Yaani wewe kwenu unarudi utake usitake. Bibi utakiwi. Bibi umechokwa. Yaani umndani anakuja mwanamke, mwanamke mwenye shepu lake. Si unanielewa, nyama nyingi ndio anaingia umndani. Wewe kwenda zako. Anakutaka nani wewe? Nani anakutaka? Nenda. Eh.
Kenua sana huo mdomo wako, na kama kufly fly sana.
Nafurahi mno.
Uone kama wewe kaka yako akija hapa nikute mimi sipo, atafly kama wewe unavyofly.
Tena kufurahi, tunafurahi mno. Yaani tena kucheka, yaani katika kucheka leo. Ah, leo tunapewa alabi. Eh, tunaweza hata tukafungwa leo kwa jinsi tutavyocheka.
Yaani tulikuwa tunakupangia. Yaani mikakati yote tuliopanga mimi na kaka yangu ili uondoke uondoke. Yaani leo unaondoka? Ai. Yaani mimi nahisi kabisa leo yaani napata kumbato la furaha kutoka kwa kaka yangu. Kazi ninayoifanya sio ndogo. Kumuondoa Ruba undani. Hey, pole we. Mwana maua ya shuka wewe, kila tukikutandika unashuka. Kwenda. Nenda bwana wewe, usiweke kiwingu hapa. Unamsonya nani? Nani unamsonya wewe? Kwenda tena, weke kila kitu chako ndani. Weka. Usipoweka bibi nakupelekea huko huko nje. Na siondoke hapa mpaka utoe mguu wako hapa. Nafikiri naondoka na kusubiria. Tushakuchoka. Mwanamke gani bibi hata shepu huna. Kwenda. Unatisha eti oh kaka yako akija tata. Hivi unajua wanawake zake. Kwa mwanamke gani?
Nani mimi? La familia. Nani mimi? La familia.
Mr. Ibrahim, hivi unaweza kuniambia ni kwa nini kila maamuzi sasa hivi lazima yafanye Raphael? Ha? Wakati tulikubaliana hata mimi nitakuwa na madaraka. Kwa nini?
Kwa nini unataka kuhoji na kunipangia nini cha kufanya kwenye kampuni yangu Violet? Kwanza wewe ni kama nani wa kunipangia mimi cha kufanya? This is my company Violet, na sio ya mtu yoyote yule. Na itakuwa ya kwangu milele. Nyinyi ni wasimamizi tu. Stupid.
Stupid. Huh? Baba, kampuni ni ya kwetu sote. Na nikwambie tu, Rainbow ni ya kwangu mimi. Na kama umesahau, naomba nikukumbushe baba. Siku 7 za kunywa damu tu. Ha? Ili kuipandisha Rainbow ipate tenda za matangazo. Dad, I did that.
Baby bwana. Sasa utaendelea kunikimbia na kukaa mbali na mimi hadi lini? Eh? Naomba tukae tuzungumze. Vita.
Na nilifanya hivyo ili nipate madaraka kuiongoza hii kampuni. Na sio kuchezewa chezewa kama unavyofanya sasa hivi baba.
Ulifanya vile kwa ajili ya familia na sio kwa ajili ya Rainbow. Hivyo unajua ni vingapi vimetolewa na vinazidi kutolewa ili hii kampuni izidi kuwa juu. Unajua nini ninachopitia au unahisi ni wewe tu unajitoa tu katika hii kampuni?
Mimi ni mwanamke na nina hisia baba. Unajua ni wakati gani mgumu napitia mimi? Ha? Kwa kutokuwa na mahusiano ya kimapenzi mpaka kufa kwangu. Hivi unajua ni adhabu gani unatupa sisi watoto wako wa kike baba? Mimi pamoja na Diana. Unaelewa? Ha?
Nimesacrifice vitu vingi sana kwa ajili ya familia. Na hivyo unavyoongea ni ujinga mtupu. Maisha yenu ni pesa na mnatakiwa kuwa matajiri mpaka kufa. Kwani hao mapenzi yana faida gani?
Nina hisia baba. Sawa. Natamani na kutamaniwa. Ha? Hivi wewe utajiri bila familia, bila ya mimi kuwa na familia yangu, mume, watoto, ni nini baba? Ha?
Kula basi kidogo. Eh? Ah. Lakini ndio inavyotakiwa, unatakiwa kula matunda.
Ila mimi mgongo unakuwaga na neema. Jamani, ila hii dunia ina huruma hata kidogo. Wengine huku mahaba tena ndo kama hayo, uba limejaa eh? Mimaji puka puka, yani mahaba yamewaloesha. Wengine huko mibeba mibegi huko, wana hivi viaisi vya kwao. Hadi ninavyoongea muda huu.
Aliyebeba begi nani?
Si huyo mke wako mwenye sura kama soli ya viatu iliyobanduka. Anatafuta gundi tena aweze kugundisha kile kiatu chake, ile sura yake baya. Alikuja ndani mwenyewe amebwata. Eh? Nyumba yote kaitawala anachamba.
Alafu akakuta hakuna mtu yote anemkoa. Kaona hamna mtu yote anemkoa, kabeba vilabu kasepa.
Yaani mbona mmegombana Kivu? Yaani wewe ninavyokujua umeshamkorofisha wifi yako.
Mimi. Haya, mimi na ugomvi na mwanamke wako tangia lini? Yaani lini? Wewe unanijua mimi mdogo wako, mimi muongea ukweli, lakini ugomvi mimi siwezi. Mimi nimempa ukweli wake, nimempa makala yake, nimemchamba haswa. Kaona kazidiwa kasepa. Mimi nifanyeje?
Ni ukweli gani ambao umemwambia mpaka mtu aondoke? Ukweli gani huo?
Sasa ukweli kama unauona huo. Kama unauona, mimi nimemwambia huko kuna watu wanapendana huko. Washapeana mibandama yao, eh? Washapeana maini, eh? Mpaka muda huu mimi hata sijui kwa ubongo anaona ni hapa nyie wawili nani ana ubongo?
Yaani Kivu, unajua wewe hauna akili hata kidogo. Yaani akili zako ni finyu na yaani umemwambia kama mimi nataka tulivyo.
Alafu wewe usinivunjie heshima wewe. Mimi sina akili kivipi? Na kumwambia ndio nimemwambia tena na chumvi tena nimeongeza yote.
Samahani kaka, kuna mkaka umemwona ametoka amevaa short pants na kofia nyeusi?
Kofia nyeusi ametoka na pikipiki hapa mjini.
Chumvi nimeweka, pilipili nimeweka, mindimu, mimbilimbi, yani nyumba yote ilikuwa na ugwadu.
Ila jamani mimi.
Nimeweka ugwadu akasepa zake. Hivi wewe mwanamke gani wewe? Mwanamke analalamika kama mjane aliyotapeliwa mtungi wa gesi huko. Eh? Mwanamke gani yule? Eh?
Yaani Kivu, akili zako wewe mshikaji wangu, akili zako miayushwe.
Sasa hapo unanitukana. Unanitukana.
Chako. Hebu ngoja kwanza kama mwanamke.
Hebu rudi kwanza. Kaa kwanza hapa.
Eh?
Sasa unataka uende wapi? Maana hata tulichokuwa tunakiongea hatujakimaliza bado, unataka uniache peke yangu. Kweli Damba, mambo haya.
Namshangaa. Jamani.
Chako. Muda mwingine nikiwa naongea naye basi hebu jaribu kunielewa. Hebu acha kwanza nikae kisawa hili jambo kwanza. Unajua akifika nyumbani kule kutakuwa na matatizo ujue.
Wewe unaogopa nini?
Alafu mama anaumwa sasa. Mama anaumwa, nataka nimuongeze pressure mama.
He? Wewe mwacha akamwambie mama, kwani wewe unaogopa kitu gani? Wewe unachoogopa nini? Wewe mwache amwambie. Mwache amwambie, amwambie mama, amwambie baba kitukuu, sisi hatuogopi. Sisi ndo tushamtimua. Alafu labda nikwambie kitu. Mimi sijamchamba sasa hivi. Nimemchamba muda mrefu. Yaani hata ukitoka hapo huwezi kumpata. Yaani kumpata huwezi, sahau kabisa. Yaani hapa huwezi kumpata kabisa. Hapa niko napita chocho kwa chocho, nyumba kwa nyumba, kitongoji kwa kitongoji, napeleka taarifa kwamba nishamuondoa yule jinamizi.
Mimi nitajua mwenyewe nitampata wapi bwana.
Huwezi kumpata bwana wewe. Mimi mtu nimuondoe mwenyewe huwezi kumpata? We kama nani? Huyu kichani ni huyu. Nimemtimua.
Umetisha shoga yangu kama njaa.
Fukuza fukuza, nimemtimua, nimemkera. Kwa kichapo nilichompa, nimemkera.
Shoga yangu. Yaani hapa umetisha kama njaa.
Kera sana. Yaani nimemkera mno. Mimavi nimetibua huko nyumbani tibu. Kwanza Damba na wanawake hivi.
Wewe tena.
Ni nimeongeza chumvi nimtie hasira.
Wewe.
Mimi si mtu wa kukera mtu, mimi nakera.
Mshika kwanza ndizi shushie.
Mimi nakera. Mimi nakera watu.
Alafu kuna kitu sijakuuliza. Umewaza nini baada ya kupoteza kibarua chako cha awali?
Bado najipa muda zaidi wa kutafakari kama nataka kurudi kazini au la. Ila kwa sasa mimi ninachofikiria ni kufanya biashara yangu mwenyewe. Sifikiri tena mambo ya kuajiriwa.
Oh, ni vizuri. Hongera. And vipi kale katoto ketu? Kapo grade gani?
Kapo grade 3.
Oh, good. Hongera sana. Nampenda sana yule mtoto. Ni mchangamfu. Alafu leo nimegundua kitu. Vya kurisi uzidi. Yule mtoto amekukopi kabisa. Yaani ucheshi wake wote ameutoa kwako. Hongereni jamani.
Sam, mimi nataka kuondoka. Acha tu niende nyumbani maana nimekaa na wewe muda mrefu sana.
Unataka kuniuzi. Nimekuzoea. Unajua Mimi leo natamani kufahamu vitu vingi sana kutoka kwako. Bado hujanichosha. Nahitaji muda wako.
Siku nyingine bwana, acha leo niende bana, niruhusu.
Haya, nakuruhusu. Ila nitakupeleka.
Usijisumbue kwa sababu nataka nipitie kwanza madukani alafu ndo nirudi nyumbani.
Mimi Samsoni nitaondoka na wewe, tutaenda madukani, tutanunua hivyo vitu na nitakupeleka nyumbani.
Usijisumbue bwana, wewe acha tu nitaenda mwenyewe.
Sikia Viola, leo umeanza siku yako vizuri. Tuimalize vizuri pamoja. Please. Huh? Thank you.
Nimesema familia ni moja tu na hakuna mtu yote atakayeruhusiwa kuanzisha familia zaidi ya Willy na Raphael. Na wao kwa sababu ni wanaume na wanatakiwa kuongeza familia ili kafara ziendelee. Na wala sio wewe na Diana. Na mimi nasema hivi, atakaye kaidi amri hii basi kifo kitamuhusu.
Utakufa wewe baba, kabla yangu mimi na Diana. I promise you.
Violet!
Umenisikia vyema baba? Be prepared. Kifo chako kipo njiani. Puna.
Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Hata niulize. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Navumilia. Tatizo likitokea, baba anafokea, mama anatetea, dada anagombea. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia, la familia, la familia, la familia. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia.